Pole kwa changamoto kubwa ambayo imewapata kama sehemu ya familia, labda unamwelezea vipi mzee wetu kwa uchache?
Kwa kweli mzee wangu alikuwa mpambanaji sana, alikuwa anapenda wananchi wenzake, alijitahidi sana kujitolea kila mtu apate msaada kama anahitaji, lakini pamoja aliwapenda Yanga Africa, pamoja alipenda watu wa Mbagala Kuu, na ningetamani sana niweze kuendeleza kazi alichoanza, na Mungu atanisaidia na yeye pia atanisaidia pia.
Sasa mzee wetu matamanio yake makubwa yalikuwa ni kuona Young Africans inakuwa miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Yeye ndio mtu wa kwanza kufanya suggestion ya mabadiliko na uwekezaji. Kwa hili unamwelezea vipi?
Kwa kweli mzee, kama tulivyosema, anapenda kuvuka mategemeo za Yanga. Alitaka Yanga wakuwe kwenye stage kubwa na waweze kucheza na timu mbalimbali Afrika mzima, na tunashukuru sana aliweza kufanya vile, na Yanga walianza kushinda zaidi, na pamoja tumefurahi sana Yanga ilipofika leo, na tunashukuru sana wakurugenzi wa Yanga kuendesha team kuongezeka na kuendeleza na kuvuka mategemeo pia.
Sawa sawa, umesema hapo unatamani sana kuendeleza kile ambacho mzee amekifanya. Young Africans ziko kwenye mazingira ya kufanya tathmini ili baadaye uwekezaji ufanyike. Kuna mawazo yoyote labda ya kuwekeza kwa Young Africans katika siku za usoni?
Kwa kweli nafikiri Yanga inaongozwa vizuri sana kwa sasa hivi, na nyie kama Yanga wanafanya kazi ya maana sana. Mimi kwa kweli siwezi kusema kama naweza kuongeza chochote, lakini yani Yanga ni timu nzuri sana, ni timu bora, na nashukuru sana. Mimi nitawaangalia kama mshabiki.
Mshabiki, kama sehemu ya biashara kununua hisa?
Kwa kweli sasa hivi siwezi kuliongelea hiyo kwa sababu bado namkumbuka mzee wangu, lakini kwa kweli mimi ni mshabiki wa Yanga na naomba tu kila kitu endelee vizuri na team endelee kuongozwa vizuri tu.
Sasa.
Tusimulie kidogo
Nilikuwa naenda kulala. Mimi na mdogo wangu tulikuwa napewa majukumu kusema wakifungwa mimi nataka mdogo wangu aende kumwambia mzee wangu kwa sababu ataanza kukua mkali sana, lakini wakishinda nimwambie mdogo wangu, mimi nitaenda kumwambia mzee wangu kwa sababu unajua yeye anaweza kukua kali sana Yanga wakifungwa. Basi hiyo majukumu tunapeana kutegemea
Yanga ilipo, nadhani ni maeneo ambayo yale ambayo baba yenu alikuwa anataka.
ndio naangalia kila match na najua.